Wangu wa wilaya Mheshimiwa Dafa, sisi jumuiya ya wazazi wilaya tunakushukuru sana kwa kuitika wito wetu wa kuwa mgeni wetu siku ya leo. Tumpigieni makofi. Katibu wangu wa wilaya chama wilaya ya Lushoto, mama yetu Miriam, tunakushukuru sana jumuiya ya wazazi kutusimamia, kutulea mpaka kufika siku ya leo tena baraza letu la pili toka tumechaguliwa. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Ndugu Mheshimiwa Mbunge, kwa niaba ya wabunge wote tufikishie salamu zetu. Sisi jumuiya ya wazazi wilaya ya Lushoto tunatambua mchango wao, tunatambua mnavyotulea, mnavyotukimbilia tunapokuwa na shughuli kama hizi. Mungu awabariki sana, na tukushukuru wewe kushiriki na sisi siku ya leo. Kwa na moyo huo tukimbilie jumuiya ya wazazi, tukimbilie jumuiya ya vijana, tukimbilie jumuiya ya wamama. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Kaka yangu Kizara, natambua uwepo wako. Karibu sana kaka yangu, Mungu akubariki sana. Ndugu Mheshimiwa mgeni rasmi na mwenyekiti wetu wa wilaya Ali Dafa, siku ya leo ni siku ya baraza letu wazazi. Wameongea mama yangu Dabutia ameongea, mbunge wangu wa jimbo la Lushoto kaka yangu ameongea, lakini toka siku hiyo nilipobariki kamati hii ya kamati ndogo ndogo za jumuiya ambazo zimeshatambulishwa, kwa kweli ni washukuru mbele yako na nikwambie wanatutia joto kamati yetu, wanatusaidia jumuiya yetu, wanatukimbilia pale tunapowahitaji. Niliona kazi yao, niliona mioyo yao, niliona walizamiria nini kutusaidia pale ilipotangazwa tulikuwa na ugeni wa kitaifa wa jumuiya, hata kama uliahirishwa, lakini walitukimbilia, tulipanga nao, walikuwa wako tayari kupokea ugeni ule, na mpaka sasa wako tayari. Tunasubiria siku ile itakapokuja kwamba ni lini ugeni wa kitaifa jumuiya ya wazazi utakapofika wilaya ya Lushoto. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Kwa hiyo mgeni rasmi na mwenyekiti wetu, tambua kazi zao na msaada wao kwetu sisi kama jumuiya. Wajumbe wa baraza hili la wazazi, ndugu mwenyekiti wetu wa wilaya, walituchagua sisi, mimi mwenyekiti pamoja na wajumbe wengine ambao tupo huku mbele. Walituamini kukitumikia chama kupitia jumuiya yetu ya wazazi kwa miaka 5, wakatupigia kura tuwasimamie. Lakini kwa taarifa iliyopo ambayo nahitaji nikupatie leo kama mwenyekiti wetu wa wilaya pamoja na katibu, ni kwamba jumuiya hii kule kwenye kata bado wako chini sana, wanatuvunja moyo sisi kama viongozi wa wilaya. Yale tunaopatana wakayafanye, bado hatujaona ari yao, hatujaona kazi zao. Ndugu mwenyekiti wa wilaya, nikutajie kata mbili ambazo mpaka sasa ndio kata zinazobaki kama alama ndani ya wilaya yetu, ndani ya ofisi yetu, kutambua kwamba kata hizi zinatambua majukumu yao na zinatuonyesha kwamba zilituchagua kuwasimamia na wako tayari kusimamiwa. Kata ya kwanza Mtoe, tuwapigie makofi na wasimame pale walipo. Ndugu mwenyekiti, hii kata ipo na sisi masaa 24. Wanaleta taarifa yao nukta hadi nukta kwa katibu wetu pale ofisini. Ukikuta faili lao limejaa taarifa zao za kata yao. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Kata ya pili ni kata ya Kumshasha, wasimame pale walipo. Ndugu mwenyekiti, hizi ndio kata pekee ndani ya jumuiya yetu tupo nao, wanatutia moyo, kazi zao tunaziona. Kata nyingine nikisema ninyamaze mbele ya mwenyekiti wangu wa wilaya, siku moja nitaulizwa na nitashindwa kujibu. Viongozi hawa wa kata tupo nao, Lakini tuko nao tunapoonana hivi. Baada ya hapa hakuna yanaenda kufanywa ndani ya kata zao. Hawana taarifa yoyote kwenye mafaili yao. Hawana taarifa yoyote wanachofanya kwenye kata zao. Tuliwaomba siku ile ya baraza na tulitangaza hapa mbele kwamba kata yoyote itakayoleta mradi wowote au jambo lolote la maendeleo, sisi kama wilaya tunawaunga mkono kwa asilimia 30 kwa kile wanachoenda kuwekeza. Ila mpaka sasa hivi hakuna kata iliyoleta mradi wowote. Kwa Mshasha wameleta mradi wao wa nyuki na mizinga, ila hawajaleta kwamba wanahitaji support yoyote, ila tunawapongeza kwa sababu wamesimama wao kama kwa Mshasha na wameshaanza mradi wao na wanaendelea. Mtoe wameleta mradi wao wa kufuga kuku, hawajaomba msaada chama wilaya, tunawapongeza, wameanza wenyewe mradi wao na mradi umeshaanza na unaendelea. Kata nyingine kwenye kata 51 ukitoa kata mbili, kata zote zilizobaki hakuna kinachoendelea. Ndugu mwenyekiti, si jambo jema, ni jambo la kusikitisha. Ni viongozi tumeaminiwa ndani ya kata, lakini hatuwatendei haki wale waliotuamini ndani ya kata zetu. Tunapoandaa ziara zetu, tunaenda kwenye kata kuongea nini? Je, tunaenda kutambulisha viongozi wetu wa kata, wa jumuiya, au wanaenda kutambulishwa na kazi walizofanya? Itatuia ngumu tutakapoanza ziara za jumuiya, tutakapofika kwenye kata kumtambulisha kiongozi wa kata wa jumuiya ndani ya kata yake, ili hali alikuwa na uwezo wa kufanya mambo ambayo yana uwezo wa kumtambulisha alichokifanya yeye, hata sisi mapokezi yetu yakawa ni mazuri. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Kwa hiyo ndugu mheshimiwa mwenyekiti, viongozi wangu wa kata asilimia 98.9 wanatuangusha. Kwa Mtoe na kwa Mshasha, mambo aliyoyafanya na mambo anayoyafanya, mkitaka kujifunza mnaweza kupitia kwa katibu pale ofisini, mnaweza mkaonyeshwa mafanikio yao. Sio mbaya kujifunza kupitia mwenzetu ambaye ametangulia. Viongozi wa kata nyingine wasiliane na viongozi wa kata hizo, wataonyesha wapi wanafanya nini wanafanya na wapi wanaenda. Viongozi wangu wa kata hawa, baraza langu, asilimia 60 hawataki kuvaa sare za Chama cha Mapinduzi. Huwezi kukipenda Chama cha Mapinduzi, huwezi kuipenda jumuiya yako kama hutaki hata kuvaa sare. Mwenyekiti wangu na mgeni wetu rasmi, naomba leo uongee na baraza hili, wasisitize. Tunapoitana wilayani, kunapokuwa na jambo lolote la mkusanyiko, viongozi wangu wa jumuiya nitapenda kuwaona wamependeza asilimia 150. Naomba leo nitoe mfano wakati kata zinatambulishwa. Kata iliyonibariki ndani ya moyo wangu ni kata ya Makanya. Walisimama wote watatu na wamependeza, kuanzia mwenyekiti, katibu, elimu na malezi. Wasimame pale walipo. Naombeni mje mbele kwa mfano kidogo. Karibuni mbele. Chama chetu cha Mapinduzi, kazi wilaya ya Lushoto, baraza hili limefunguliwa. Karibu sana mgeni wetu.
Wa jumuiya Dr. Shekumba, mwenyekiti wa kamati ya maadili jumuiya ya wazazi, anakwenda kumkabidhi zawadi iliyoandaliwa na jumuiya, kwa maana jumuiya ya Chama cha Mapinduzi. Sawa.
Kidumu Chama cha Mapinduzi! Hii itakuwa ni zawadi ya kwanza kwa mwenyekiti wetu toka
Makofi.
Lakini sina uhakika, sijui ataiweka wapi. Lakini ngoja nimpe.
Asante sana. Makofi mengi sana kwa mwenyekiti wetu. Asante mwenyekiti wa chama, asante mwenyekiti wa kamati ya maadili.